Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tunapeana faida juu ya swala zima la watu wenye maradhi ya kichomi. Kuna watu unawakuta kichomi kinawachoma wengine kwenye mbavu, wengine kinawachoma kwenye moyo, wengine kinawachoma yani sehemu tofauti tofauti vichomi, wengine vinawachoma mpaka mgongoni. Sasa wewe ambao unasumbuliwa na maradhi ya kichomi, leo tutatumia faida ya Qur'ani kuondosha tatizo la kichomi. Tutatumia surati Quraish, ndio tutakaoitumia kwa ajili ya kuondosha tatizo la kichomi siku ya leo. Kwako wewe unayenitazama na unayenisikiliza, ndugu yangu, tumia faida hii kama una ndugu yako ama wewe mwenyewe unasumbuliwa sana na tatizo la kichomi, basi tumia fursa hii kwa ajili ya kuondosha hilo tatizo. Utatumia surati Quraish. Utachokifanya, sehemu ile inayouma kama ni kwenye ubavu ama kwenye moyo ama sehemu inayouma pengine kichomi kimekushika kwenye shingo ama kimekushika kwenye tumbo, chini ya tumbo, ama imekushika mgongoni. Utachotumia kufanya, utachukua kitu chenye ncha kali. Kimfano kama hii peni yangu hii ina ncha kali, pengine kile kisu kina ncha kali, msumari una ncha kali, sindano ina ncha kali, kitu chenye ncha kali. Kimfano kama hii unakuta pengine ni hapa ndio kichomi kimenikamata. Kwa hiyo maana yake nitachukua hii kitu chenye ncha kali nitakiweka hapa, kisha nikishakiweka hapa nitaanza kusoma liila fi Quraish. Huku wakati nafanya liila fi Quraish, huku napasugua pale liila fi Quraish ilafihim rihlata shitai waswaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi yat'amahum min ju' wa amanahum min khawf liila fi Quraish ilafihim rihlata. Utasoma mara saba liilafi, mara saba utasoma huku unaisugua ile sehemu. Ukiachia ikifika tu mara saba, ukiachia liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai waswaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi yat'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Utasoma hiyo, ukiachia ile sehemu lazima utaiona imeachia kile kichomi, na inawezekana kile kichomi kikatoka pale kikahamia sehemu nyingine. Kikihamia sehemu nyingine, bado nenda na kile kile kitu tena, gusa pale, sio unachoma, unagusa tu, unapasugua namna hii, huku unasoma, unapasugua huku unasoma, unapasugua huku unasoma. Utafanya hivyo kwa kutumia surati Quraish. Utafanya hivyo mpaka kile kitapotea. Kikihamia hapa, nenda na kifate, fanya hivyo hivyo, kikihamia hapa kifate, mpaka utakuta kinapotea kabisa. Mwingine unakuja kukuta ukifanya tu mara moja kinapotea moja kwa moja. Kuna nyingine unakuja kukuta kinahama, kinahamia hapa, kinahamia hapa. Wewe hata kama kinahama, kifuatilie kwa kusoma surati Quraish kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo ya kichomi yanatoweka kabisa. Kwa hiyo hii ni faida ya surati Quraish kwa kuondosha tatizo la kichomi kinachokusumbua katika mwili wako. Wewe ndugu yangu usipate tabu, mara ukachanjwa hapo kwenye kichomi, mara ukafanya hivi ukafanya hivi. La, tumia surati Quraish kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tatizo la kichomi linaondoka saa hiyo hiyo, sio kana kwamba linaondoka baada, yani saa hiyo hiyo tatizo la kichomi linatoweka. Kwa hiyo tumia njia hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufanyia wepesi kwa kupitia Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai waswaif. Tumia njia hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Allah atakufanyia wepesi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.